Ndio. Hebu nisikie kidogo, huenda ikakusaidia kwenye maisha yako. Bugema, chuo cha Bugema pale kulikuwa na binti mmoja. Huyu binti alifukuzwa shule kwa sababu ya kuonekana na chupa ya pombe, na ni chuo cha kanisa, si unanielewa hiyo? Basi wakati wamekaa kwenye kikao, mwalimu mmoja ambaye mwanasheria hapa anamfahamu sana, anaitwa Profesa Ruben Mugerwa, alikuwa kwenye kikao cha kumfukuza huyu binti. Watu wanaongea na profesa pale. Profesa akasema, mimi kwa ushauri wangu nafikiri binti aachwe. Akasema, tena wewe mchungaji, mtu amekamatwa na chupa ya pombe. Akasema, nadhani aachwe. Hapa haiwezekani. Watu wakang'ata hapo kweli kweli, kura zikapigwa, profesa akazidiwa, yule binti akafukuzwa. Mtu mmoja, si unajua wambea hawakosekani, katika ile kamati akaenda akamwambia yule binti, kwa kweli umefukuzwa, lakini Profesa Mugerwa alikazana kutetea, ni ndugu yako. Akamwambia hapana, mimi nasoma business administration, yeye ni mwalimu wa theolojia, hata sijaingia darasa lake, simjui. Amekutetea mpaka mwisho. Sema natamani kumfahamu huyo baba kwa ukaribu, namuona anapita hapa naenda kufundisha. Akamwambia ndio huyo hapa. Akaenda akamsalimia profesa, akamwambia profesa, nimesikia tu kwamba ulinitetea sana, nimekuja kukushukuru, narudi nyumbani. Profesa alisikitika sana. Yule binti akaondoka. Alipofika nyumbani akamsimulia mama yake, akamwambia nimefukuzwa kwa kosa hili, lakini kuna mtu anaitwa Ruben Mugerwa amenitetea, hata simjui kabisa, namuona tu ni mwalimu wa wachungaji hapo. Yule mama akasema, ninafunga safari mpaka Bugema kumshukuru huyo profesa, japo umefukuzwa. Yule mama akafunga safari mpaka Bugema, fika akamkuta profesa, akauliza ndio nani, akaonyesha, akamwambia mimi ndio mama wa yule mtoto aliyefukuzwa. Akamwambia profesa, sikiliza nikwambie, mimi nina watoto 7 na kila mmoja ana baba yake. Unanielewa? Anasema natokea familia maskini, aliyefanikiwa kiuchumi ni mimi peke yangu, lakini uchumi wangu umefanikiwa kwa sababu moja, nafanya biashara ya kutengeneza pombe. Na hiyo nyingine mmenielewa. Anasema sasa katika wanangu wote huyu alionekana ana akili, anapenda shule kuliko wenzake. Watu wakanishauri, wakaniambia nimsomeshe. Sema nikamsomesha. Anasema kwa hiyo wakiwa wadogo wamezoea kutesti pombe, ndio ninaowatuma. Naambia nenda katika dumu la tano, angalia kama iko sawa. Anasema vinaenda vinaonja, anasema mama iko sawa sawa, iuzwe. Anasema hivyo ndivyo vilivyo. Profesa akasikiliza tu kwa makini, anasema kwa hiyo basi amemaliza sekondari bado anakunywa pombe huyo mtoto nini? Yaani amezoea, maana akionja dumu 7 kanakuja, sema kwa hiyo kanakuja, kuna saa kanakuja viko darasa la 6 la 7, anasema kiko hoi, anasema unakiambia kalala, kinaenda kinalala. Mnauza mnauza mnauza, ambia mwenzako msimwambie fulani akaende kutesti. Wewe fulani wewe ndio katesti, mwenzako yeye amesha testi zimetosha. Kana testi kale kapili. Na kuenda dumu la 5 la 6 kako hoi, unaambia okay. Kalala. Wanaishi hivyo. Sasa anasema wakati alimaliza sekondari, anasema mtu mmoja ambaye alifahamu hapa kijijini akanitembelea akasema, mtoto wako huyo ana akili, na kushauri mpeleke shule za Kisabato. Ukimpeleka shule za Kisabato huyu ataenda mbali sana. Anasema nikaulizia chuo gani cha Kisabato, sema nikaambiwa Bugema, ndipo nikamleta hapa. Anasema profesa, tangu aanze chuo hapa anakunywa pombe mara 2 tu kwa mwezi. Sijui unaelewa ninachokisema. Anasema huyu ambaye akija nyumbani anakunywa kila siku, nimemshangaa. Hiki chuo chenu si cha kawaida, kutoka unywaji wa kila siku hadi unywaji wa mara 2 kwa mwezi. Anasema nimeshangaa sana. Anasema sasa mmemfukuza, atarudi kule kule tena.
Profesa akatoa machozi pale ofisini kwake. Akaambia mama, kaa utulie hapa. Akamfuata vice chancellor. Akaambia, nikwambie kuna A B C D. Vice chancellor anasema, ha, ndivyo amesema mama yake hivyo. Anasema najuta kwa nini tulimfukuza. Asema ita tena discipline committee tuwasimulie hii habari. Wakaitwa, wakasimuliwa. Kila mmoja anasema hivi, badala ya kuokoa roho tunafanya nini? Akasema tufanyeje sasa? Mrudisheni. Akarudishwa. Nikwambie kama sijakosea, maana hii story ni ya muda mrefu kidogo. Nadhani mwaka juzi wakati naisimulia mahala, kulikuwepo na lecturer mmoja wa Bugema ambaye alikuja kusimamia wanafunzi. Nilipomaliza akanifuata akaniambia, unajua huyo unayemsema ninamfahamu. Nikamwambia, anasema ni mke wa mchungaji sasa. Unasema pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Akili zetu zikiondolewa ngome tuliyojengewa ya kumwona mtenda mabaya ni mwovu wa kutupa, hiyo ngome ikiondoka, tukawa na ngome nyingine ya Kikristo ya kusema hawa vijana ambao tunasikia habari zao chafu, tujitahidi kuwasaidia wawe wazuri. Haleluya. Najua kuna watu wanasema, mchungaji, mkisema hivi mtaendekeza dhambi kanisani. Si ndio hivyo? Sasa sikia. Bwana mmoja alirudisha dola 300,000. Aliziokota za mtu, akarudisha dola 300,000. Nasema nimerudisha. Fanya biashara akasema umefanya kitu kikubwa sana. Naomba nichukue kamera na media hii zichukue hii story, si ya kawaida. Alikuwa na mama mmoja pembeni amemshika mkono. Akasema nataka niwapigie simu watu wa television waje wachukue hili tukio. Dola 300,000 umerudisha. Sijaona Mkristo kama wewe. Stop, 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 stop. Usiwaite. Akasema kwa nini? Akasema utaniharibia. Akasema kwa nini? Akasema huyu dada niliye naye. Vipi? Akasema sio mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo ukileta TV hapa utaniharibia maneno kabisa. Kwa hiyo usilete, wewe ondoka. Yule mtu ameondoka na mawazo yafuatayo: huyu bwana ni mwaminifu kwenye pesa, lakini si mwaminifu kwenye ndoa. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi: wewe ambaye unafikiri kwamba huyu ni mbaya, huenda shida yake wewe huna. Inawezekana kabisa shida yake huna, lakini una nyingine hatuijui. Nyie wote wawili, unayemsema na wewe, tunamhitaji Yesu Kristo. Kama tukibomoa hiyo ngome katika akili, tukiondoa hiyo, shemasi, nisikilize, shemasi mzee wa kanisa, kama tukibomoa hiyo, kijana akija akwambia mzee wa kanisa nimekuja, usinione naimba kwaya ya kanisa, lakini ni shoga. Unaweza kuhandle hiyo? Unaweza kuibeba hiyo? Au unasema tuitishe baraza la kanisa haraka sana? Tena kuna wanasema tutoe uchafu katika Israeli. Nisikie, inawezekana kabisa wewe sio shoga, inawezekana wewe ni mwaminifu katika ndoa yako vizuri kabisa, lakini unapiga mke. Ngoma draw. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, katika hii vita ya kiroho, mashambulizi yanapotokea, tusio upande wa adui kumaliza ndugu yetu, tuwe upande wa Mwokozi kumshika mkono na kumbeba. Nenda ukaangalia wanajeshi wanapigana. Wote wanajeshi, kama kuna mwanajeshi yuko hapa atakubaliana na kinachokisema. Mwenzetu akijeruhiwa jeshini, tunabeba. Kuna kikosi kinaandaliwa haraka sana, wanapiga radio call au hapa wanasema huku kuna mwenzetu amejeruhiwa, amejeruhiwa yuko hapa chini. Wakati wanajeshi wengine wamemzingira, kama mazingira sio mazuri, wanamkava kwa risasi.
Pelekwa mpaka hospitali, akifika kule anarekebishwa, huku vita inaendelea. Mimi sijui naongea na nani hapa, sijui. Huenda ikawa kuna mtu naongea na yeye amejeruhiwa vya kutosha, na unajikuta ulitarajia kupata tumaini kanisani, lakini ikawa kinyume chake. Wewe ndiwe naongea na wewe sana sasa hivi. Nataka nikwambie, katika majeraha ya dhambi uliyoyapata, hatia yako imeondolewa na Yesu. Usiishi tena chini ya hatia hata kidogo. Sikiliza Daudi anaposema. Daudi anasema hatia ikikaa hata mwili unakonda. Angalia kitabu cha Zaburi uone hii. Zaburi sura, angalia Zaburi sura ya 31. Hatia ni mbaya mbaya sana. 31 Zaburi fungu la 10. Usicheze na hatia kabisa.
Maandiko matakatifu yanasema, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni,
Ndiyo, maisha yangu yamekoma kwa huzuni
na miaka yangu kwa kuugua.
na miaka yangu kwa kuugua.
Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu
Nguvu zangu zinatetemeka. Kwa nini?
wangu, na mifupa yangu imekauka.
Kwa uovu wangu. Jamani, sikiliza. Dhambi iliyomkamata Daudi anasema, nikiwaza hivi hatia yake, nikifikiri nilivyomkosea Mungu. Na hapa ninaongea na wale ambao mnaijua sheria. Hapa siongei na wapagani, naongea na ninyi ambao mnamjua Mungu kabisa, ambaye unatenda dhambi, unajua Mungu hakutaka ufanye hivyo, usiku wake unaumia kwa hatia. Daudi anasema hatia ya uovu wangu ilisababisha mpaka nikaanza kukonda kabisa kabisa, nikaanza kukonda kabisa kabisa. Sikiliza, siku moja nilihubiri mahali, nadhani ilikuwa ni Temeke kama sijakosea, nikaelezea jinsi ambavyo mtoto anapozaliwa ni muhimu kwetu, yani iwe iweje, hata kama njia iliyotumika ni mbaya na nini, bado mtoto ni sawa sawa. Kwa nikahubiri, nikaelezea, nikasema utoaji wa mimba ulivyo mbaya na nini, nikaeleza vizuri kabisa. Sikujua kwamba sikuhitimisha vizuri hubiri, nilikuwa sijui, kwa sababu nilielezea tu upande huo na umuhimu wa mtoto na nini usifanye hivyo. Na ukweli siku ile Roho Mtakatifu alinisukuma kufanya hicho kitu kwa usahihi kabisa, lakini mimi sikuhitimisha vizuri. Unasema usahihi uko wapi? Baada ya pale nilipata message ya binti moja, anasema, Pastor, nilikuwa nakufuatilia YouTube, nimekusikiliza. Anasema mezani nilikuwa na vidonge kwa ajili ya kutoa mimba. Anasema niliposikia ile message nilitupa. Anasema nimeamua kuzaa liwalo na liwe. Sasa unasema mchungaji, hujahitimisha vizuri namna gani? Baada ya pale nilikuja kugundua nimemuingiza mtu mwingine kwenye hatia ya takriban miezi mitatu. Ni mpaka tuonane, ameumia miezi mitatu. Siku nakutana naye amekonda kabisa. Ile tunaongea hivi anatoa machozi. Ameletwa na mzazi wake. Wameona kama kisaikolojia ameathirika. Sasa nimeenda kule alipojua, mchungaji ni kansela, hebu muone huyu. Ile tumekutana tunaangalia tu hivi, anaanza kutoa machozi. Anasema nataka nikwambie kitu lakini mama asiwepo. Akamwambia mama ondoka. Akaniambia sikiliza, nilisikiliza tangu nisikilize hubiri lako mpaka leo. Nilipomaliza kulisikiliza tu nimekonda hivi. Niambie mtu ambaye unatamani kuwapa watu tumaini, unasikia hubiri lako limekondesha hivi. Nikashtuka, nikamwambia hubiri lako, akasema ndivyo nilivyo mimi. Ni kitu gani nimesema kibaya? Sasa nikahofu nikasema au ni watu wameedit clip, maana kuna watu wanaedit videos vipande. Kwa hiyo mtu haangalii muktadha, anachukua kapande anakataka, ni clip, anasema sio clip. Nisikiliza hubiri lote. Nikusikiliza. Sina tumaini tena. Nikamwambia kwa nini? Anasema nimetoa mimba 5 mpaka sasa. Anasema sio ni tumaini tena. Na wewe ndio umeelezea umuhimu wa uhai, umuhimu wa mtoto, na umesema hata kama mazingira ni mabaya bado mtoto ni muhimu. Anasema sina tumaini. Anasema kila nikilala hatia inanitafuna. Sasa nimekutana na wewe, niambie. Nikamwambia kwa unatakaje? Anasema nilitamani kujiua ila nikakumbuka naongeza kingine tena. Kwa hapa ninavyoongea na wewe, niombee ombi moja tu, naambia nini? Mungu aniue yeye mwenyewe nisijiue.
Kwa sababu hatia imemtafuna. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia sikiliza, dhambi zako zote zimefutwa. Akasema lakini pastor, ziko za kufutwa lakini sio hii. Nikamwambia nani amesema sio hii? Ninaona ulivyoelezea uzito wa uhai. Nikamwambia habari njema ni hii. Mungu alitoa mwanae wa pekee akafa ili kulipa hili deni. Deni limelipwa. Akaniambia lakini unajua wakati nafanya hivi bado nilikuwa naimba kwaya. Nikamwambia hivyo hivyo limelipwa. Nilikuwa najua kabisa ni kosa lakini nikafanya hivyo hivyo limelipwa. Unamaanisha zimesamehewa kabisa? Nikamwambia sasa ngoja nikusomee fungu. Maana nataka niwasomee nani? Nilimbadilisha huyu binti completely. Isaya 43 fungu la 25. Sikiliza hili fungu, litakusaidia na wewe uondokane na hatia. Isaya sura ya 43 fungu la 25.
Isaya 43:25, maandiko matakatifu yanasema, mimi naam,
Ndio. Na hey, umesikia hii? Rudia tena hii sentence.
inasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Magoti, mimi kusikia hilo fungu vizuri lakini anasema mimi na mimi. Anasema huhusiki, ni mimi mwenyewe. Mimi niyafutaye makosa kwa ajili ya nani?
Yako yangu mwenyewe,
Endelea kidogo.
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Naomba mnitazame. Dhambi zako zote hazikumbuki hata. Sasa mgogoro uko wapi? Kila ukijaribu kupiga magoti ili kuomba, ili unapiga magoti ili ufanye maombi, cha kwanza kinachokuja akilini mwako ni kumbukumbu ya dhambi zako. Kuanzia sasa, unanisikiliza, ondoa hatia katika akili yako. Hiyo ni ngome imejengwa na adui. Amejenga ngome yake hapo inaitwa hatia, ameiweka hapo. Kila ukijaribu kumwendea Mungu anakuambia wewe una dhambi nyingi sana, na anazikumbusha. Shetani ana listi ya dhambi zako, lakini Mungu hana listi hata moja. Haleluya! Mungu akiuliza anasema sikumbuki. Unasema alifanya nini? Anasema mwaka 2019 hapo mwezi wa 12 alifanya ABC. Mungu anasema sikumbuki. Sasa wewe kinachokuhangaisha na hatia zako ni nini? Ni ngome ambayo imejengwa akilini mwako kila wakati, imejengwa akilini mwako kila saa, imejengwa akilini mwako. Unadhani una hatia, ndio inakaa hapo kila saa unawaza. Na shetani anajua kunukuu mafungu kuliko wewe. Ni aliwata ni wa Bible yule. Wewe ana mafungu mpaka ambayo huyajui. Kuna kaombi kako unaomba hujajibiwa. Ile ukipiga magoti unaweza kuomba, anakuambia unafikiri wewe utasikiwa wewe. Wewe maombi yako hayakatizi hata dakika. Unasema kwa nini? Shetani anakujibu anasema Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Mwisho unajikuta unasema Mungu wajua haja ya moyo wangu. Hiyo ngome lazima iondolewe. Haleluya. Lazima itolewe hiyo, tujue kwamba kwa Kristo Yesu makosa yetu hayakumbukwi tena. Simuone akimwambia Maria Magdalena kwamba wewe hivi si nilikusamehe mara nyingi? Hamna. Sisi ndio tunaokumbushia kesi kwenye ndoa. Umesikia? Mwaka 73 tunatoka Tarime tunaelekea Mwanza. Uliniacha kwa ndugu yako na hukunirudia tena. Sasa neno Mimi bado nakumbuka mpaka leo. Anasema ukarudia tena tukiwa Tanga. Tabia yako hii. Mungu akisamehe hana tabia ya kukumbushia. Mafanikio ya maisha, sikiliza. Kingine ambacho kimejengwa akilini mwako, anakwambia wewe huwezi kufanikiwa hata siku moja. Na unaamini hivyo, umekuwa nayo. Kuna kijana mmoja yuko hapa Kigoma, alikuwa anaishi Tabora. Tumetengeneza dokumentari yake, mtaiona. Alipata ugonjwa akawa anatetemeka mwili akiwa darasa la 6, hawezi, baada ya hapo hakusoma tena. Ni kijana mmoja hivi anatetemeka sana na ni followers mzuri wa Mahubiri TV, na nimekuwa nikimfuatilia. Wakati nimekuta Tabora siku moja nikaongea naye tu, nilipomwona yuko smart, ana akili kuliko wenye nguvu za kawaida. Lakini ukimwona hivi, siku ukiona dokumentari yake ambayo tumeiandaa hapo, mahojiano yake yatakubadilisha kabisa. Nikamfuata siku moja nikamwambia, vipi, una mpango wa kuoa? Kumbuka ni mlemavu, anatetemeka mwili mzima kabisa. Akaniambia, Pastor, unasemaje? Nikamwambia, unatakiwa uoe. Akasema, ngoja nilifikirie hilo jambo. Juzi niko ananitobolea siri, juzi hii nimeenda Kigoma. Ananiambia hilo neno uliponiambia lilinichoma moyoni. Anasema lakini nimekusikia kila siku ukisema tunaweza kama tukiamua. Haleluya. Akasema, ananiambia sasa tangu wakati huo nikaamua kufanya maamuzi. Akajipa ujasiri, sasa ninaweza, hata mimi naweza kuoa. Weka kuongea naongea kwa shida sana. Mahojiano yake inabidi tuandike maneno anaongea, lakini tunaandika. Juzi nimefika Kigoma, hii kwenye makambi ilitokea. Akanifuata akaniambia, rafiki yangu umekuja? Nikamwambia nimekuja. Akasema nataka nikuonyeshe familia yangu. Unasema nakuonyesha. Unajua amenionyesha mke na mtoto. Mchungaji, nikisema mke namaanisha mke. Mmenielewa? Pastor Mlozi. Sio wa kubahatisha. Umenielewa sawa sawa. Ni yule ambaye unaweza ukatambulisha mbele ya watu ukasema hebu asimame kidogo. Ikabidi nimuulize, niambie, huyu dada ulimpata pataje? Nimemhoji mtaani yuko hapo. Hebu nieleze ilikuwa kwaje? Anaambia mimi sikuhangaika sana kama wengine wanavyohangaika. Nipe hiyo ulifanya fanyaje? Anasema nimwambia tu Mungu kwamba unajua nahitaji kuoa. Anasema nikaenda mahali nikaona msichana. Sema nikamfuata yule msichana, nikamwambia nina maongezi na wewe. Huyu jamaa yuko smart. Ikawa anasema nikamwambia cha kwanza kabisa nataka tuishi wote siku zote. Ila kabla hujafanya maamuzi, njoo nyumbani kwetu uone maisha yangu katika uhalisia wote. Uone nakulaje, naogaje. Ukishaweza hiyo ukaridhia, tuoane. Anasema binti akubisha. Akamwambia sawa. Wakati mpaka Tabora, yule bwana anambia hawezi kula kwa sababu anatetemeka mwili wote, kwa hiyo inabidi alishwe. Anasema akaona jinsi ninavyoshika chakula kinamwagika, akaona nimeshindwa kula na mtu amekuja ananilisha. Anasema akaona jinsi ninavyotembea, lazima nishike ukuta huu na upande huu ndipo nitembee, nikishindwa lazima mtu aje anishike. Anasema akaona yote jinsi ninavyohangaika, akaona kila kitu. Yule bwana wakati ni mdogo amelima bustani hapo nje kwao, na anasema sababu ya kulima ni nini? Anasema nilipoambia wazazi wangu nataka kulima na nikatalia. Anasema nikapiga akili, nikasema mikono yangu inatetemeka kwa nguvu kabisa hivi. Anasema nikawaza kutetemeka hivi na kulima si vinafanana? Anasema nilipoona kwamba vinafanana, anasema nikavizia wakati hawapo, nikachukua jembe nikaenda kwenye shamba. Anasema kwa mimi kazi yangu ni kulielekeza namna hii, kwa mikono yangu inatetemeka ndivyo nakata ardhi. Akalima bustani. Sasa nikamwambia ona jinsi pia ninavyolima, angalia kwa shida namna hii. Akasema mwisho nikamuuliza, uko tayari kuolewa na mimi? Akasema ndio, niko tayari. Nikamwambia rahisi namna hiyo. Akasema huyu ndiye mke wangu na huyu ndiye mtoto.
Imekuwa hivi, anasema huwezi kujua, nafuatilia kila ulichokuwa unakifundisha kimekaa akilini mwangu kwamba tukivunja ngome mbaya katika akili tunaweza kila kitu. Nimemtazama yule bwana hivi ninavyoongea na wewe, ana miradi miwili. Kwanza sasa hivi ana mradi wa sabuni. Sabuni. Wakati hana hela, mama akamwambia, mwanangu, nikupe angalau kachombo uende pale barabarani Kigoma hapo mjini hapo, uwe unaomba hapo watu wakusaidie, wakikuona hivi ulivyo watakusaidia. Mama yake mzazi ananiambia, anasema nilipomwambia hivyo alikataa kwa hasira kabisa, na mimi siwezi kuomba mimi. Nini barabarani mimi nikaombe pesa? Nitatafuta za kwangu. Sasa hivi anafanya biashara ya sabuni. Nikamwambia una mpango gani baadaye? Akaniambia, pastor, nina vitu viwili. Cha kwanza nilikuwa nahitaji kuanzisha miamala. Umenielewa? Anasema kuweka biashara ya M-Pesa, NMB, wakala, sijui na nini, ana mipango mikubwa. Nikamwambia sasa katika mipango yako unafikiri itagharimu kiasi gani? Akaniambia na analysis iko hapa, nikutumie kwa WhatsApp. Amenitumia biashara zake mbili za kuombea. Smart. Anakuambia sikubali kushindwa kwa chochote, maana Mungu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko udhaifu wangu. Sikiliza ulipo hapa. Sehemu ya kwanza ya kurekebisha hapa, hizo ngome zianguke. Wewe huwezi tena. Kuna dhana nyingine, oh, Waafrika wamelaaniwa. Sema hivi kusikia hiyo? Na mimi niwaulizeni, kuna ushahidi wewe kwenye Biblia kwamba wamelaaniwa? Naongea na watu na binadamu. Hakuna. Sisi tumebarikiwa. Kwa taarifa yako, ukisoma mwanzo kabisa, ile mito ambayo ilikuwa inamwagilia Eden, mto wa pili ulikuwa unakuja Kushi. Kwa hiyo tumetambuliwa hata kabla ya vitu vingine vyote. Mwingine anasema lakini mchungaji, unajua kuna mtoto Nuhu alilaani, sijui unafahamu hiyo story hiyo eh? Yule aliyelaaniwa ndugu yangu ni Kanaani, sio Kushi. Sisi tumebarikiwa. Haleluya. Hiyo ngome nyingine tena itoeni kwenye akili zenu. Na hao wenzetu wa mataifa mengine wanajua namna ya kujenga hii kitu kwenye akili za watu. Mpaka leo unasikia mtu anaongea anasema, ngozi nyeusi shida kabisa. Sisi ngozi nyeusi tabu kabisa. Mungu atusaidie tuondokane na hii dhana mbaya. Kuna ujinga lazima tuutoe. Haleluya. Wewe uliyekaa hapa lazima ufanikiwe kiuchumi, lazima ufanikiwe kiroho, lazima ufanikiwe kiakili. Mahali fulani niliongea kitu na hapa pia nikiongea pia, maana kuna wengine mnanitazama hapa hamwezi kujua mwaka kesho ndio mtakuwa wateule wa rais labda kwenye position fulani fulani hapa kwa hapa mnanitazama, huenda kuna makatibu wakuu wamekaa hapa, hasa wewe lawyer wewe. Unaweza ukashangaa mwaka kesho katibu mkuu mahali. Mbona mseme amina jamani? Kabisa. Sasa sikia. Hivi ni akili gani taifa kama Tanzania, ili ujue kwamba ni ngome inatakiwa itolewe. Taifa kama Tanzania, Wasukuma wanalima pamba, si mnajua hiyo kabisa eh? Alafu eti pamba inatoka hapa inaenda nje kama hii, alafu tunaletewa nguo zinapelekwa Usukumani mitumba. Sijui unanielewa vizuri, lakini hapo hivi. Kwa hiyo pamba tulime sisi, alafu avae mtu mwingine kwanza, ndipo iletwe hapa kwetu tuvae aliyovaa mtu. Unasema pastor, unamaanisha nini? Kuna ngome lazima tuibomoe. Haleluya! Na tunaibomoaje hii ngome? Ikifikia stage tukagoma kuuza pamba, umenielewa? Tukawaambia tutawauzia vitambaa, si tumeongeza thamani tayari.
Geita, unalieka lako limoja, jamaa wanagundua dhahabu, anakwambia tunakupatia bilioni 1 tuachie. Unasema wanipe nikafie mbele. Ukafie mbele. Kama mwenzako ameamua kutoa bilioni 1 kununua eka hii, si anajua inalipa zaidi hapo. Nimepita hapo tu siku nikapaangalia, niambia ati kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kujenga ghorofa, maana huko chini huko tayari kuna hivi. Kweli kweli sisi ndio tumekuwa hivi. Na msije mkasubiria mapinduzi yatokee mara moja, lazima yaanze na mtu mmoja, akikamata wa pili, itaenda hivyo hivyo mpaka hili taifa litabadilika milele. Lakini lazima tuanze kuondoa hapa akilini kwanza. Haleluya. Wewe ni wa kufanikiwa, wewe umebarikiwa. Acha habari ya mawazo yanayokuja negative kwenye akili yako. Unasema mchungaji, lakini kuna saa nakaa chini ninafikiria mambo yangu yaliyo mabaya. Nataka nikwambie, likija wazo ambalo linasema wewe hutafanikiwa, lijibu na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usikubali hiyo dhana ikae akilini mwako. Unatembea namna hii, akili inakuja inakwambia wewe hata darasani una C. Inaambia darasani na C ndio, lakini mimi ni mbarikiwa, ninapotoka na ninapoingia nimebarikiwa. Unasema mchungaji, sasa mbona pamoja na hayo yote napitia magumu? Na mimi nakwambia nenda kamuulize Yusufu, utapata habari yake. Aliuzwa na ndugu zake, lakini bado ni mtoto wa kifalme. Akaenda kufanya kazi kule kwa Potifa, bado ni mtoto wa kifalme. Akasingiziwa kesi. Kusingiziwa kesi hakukubadilisha status, ilikuwa pale pale. Akaenda gerezani, status iko pale pale, akafanywa mkuu wa wafungwa. Haleluya. Hiyo gerezani anasema tumchague kiongozi, anasema Yusufu huyo huyo. Hadi anaenda ikulu. Kuna watu kwa hapa, maisha unayopitia sio kwamba Mungu alipanga uwe hivyo, hiyo ni barabara tu. Huko tu kwenye kagereza fulani tu hivi, lakini utatoka, utaishia ikulu kwa jina la Yesu. Naomba usimame nikwambie kitu. Sikiliza hii. Una habari? Una habari? Shida ulizo nazo, umaskini ulio nao, hatia ulizo nazo zimeanzia kwenye ubongo wako, ngome zilizojengwa. Kuanzia sasa hizo ngome zibomoe kwa neno la Mungu. Hii ikae akilini mwako. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza, ila utanielewa baadaye. Usipende kusoma au kusikiliza vitu vinavyokuongezea hatia. Unanisikia vizuri? Ukisikia kitu kama hicho, hata kama ni kwenye YouTube, ile unafungua unasikiliza ni hubiri, lakini unapolisikiliza linapoendelea linaendelea kukuongezea hatia, switch off. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kukuonyesha tumaini katika Kristo Yesu. Anasema nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu, wote. Kwa nini ukae na hatia? Hairuhusiwi. Kaa kwa amani. Tunapokwenda kuomba sasa, natamani kutoa wito maalum wakati huu kwa watu wachache, wale ambao mtaweza kupiga hatua zenu. Niwaombe kwa sababu ya media tulizo nazo na nini, naweza mkakaa upande huu na huu, kushoto na kulia kwangu, lakini wito huu na masharti. Ni mtu ambaye unasema, Pastor, akili yangu imejazwa mawazo